Ikulu ndogo ya Mombasa. Mtazamaji, mwanahabari wetu wa maswala ya afya Ellen Aura hivi sasa amekita kambi katika hospitali ya Kenyatta hapa jijini Nairobi, na nataka tuungane naye mbashara atujuze mengi tu kuhusiana na idadi ya wale majeruhi ambao walikuwa wameweza kufikishwa katika hospitali hile. Aura, kufikia sasa taswira iko vipi? Je, wanapata nafuu ama bado kuna wengine ambao wanasalia kuletwa hospitalini?
Frida, kama unavyoweza kuona tuko katika eneo la accident and emergency hapa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, na kama unavyoweza kuona sasa hali imetulia, si kama vile ambavyo hali ilikuwa jana jioni ambapo tuliweza kuja hapa na madaktari waliweza kuwa hapa wengi wakiweza kungojea wagonjwa ambao walikuwa wanaletwa hapa na ambulensi kadha wa kadha. Kufikia sasa Frida, pia tumeweza kufahamishwa kuwa hospitali ya rufaa ya Kenyatta imeweza kupokea majeruhi 160 na wengi wa majeruhi hao wameweza kuugua, yani gunshot wounds, ndio tumeweza kuelezwa na wale ambao wako katika hospitali hii. Wengine kufikia sasa bado wanaendelea kupata matibabu na matibabu mengine pia ambao wanaendelea kupata kwa kimombo tunaita soft tissue injury. So Frida, other than gunshot wounds, pia wengine wameweza kuugua soft tissue injuries ambao pia wanaendelea kupata matibabu hayo. Wale ambao waliweza kupoteza maisha yao Frida, jana ambapo wakati tulikuwa hapa katika hospitali hii tuliweza kufahamishwa kuwa kulikuwa na vijana wawili ambao waliweza kupoteza maisha yao, si ndani ya hospitali hii, lakini vile ambavyo wanaita dead on arrival, lakini vile walipoletwa hapa na ambulensi hawakuwa na uhai tena na mili hiyo ikaweza kuingizwa ndani. Pia Frida, nikiweze kukujuza zaidi, jana wale ambao walikuwa wanaletwa hapa, iwapo haukuwa na kitambulisho chako ama documentation hospitali hii, wale ambao walikuwa na kupokea hapa jana waliweza kukuweka namba. Kila mgonjwa ambaye ama majeruhi walikuwa wanaletwa hapa walikuwa wanawekwa nambari kwenye kichwa kama tag, yani ili kuweza kujua ni wameweza kupata majeruhi wangapi ambao pia wataweza kushughulikiwa na kuangaliwa kwa kina. Na kufikia sasa Frida, tunangojea maafisa katika hospitali hii ya Kenyatta waweze kutujulisha mengi zaidi. Tunawatarajia waweze kutoka kwa wanasema dakika 5 tu hivi wataweza kutoka nje ili waweze kutujulisha mengi zaidi kuhusu majeruhi waliweza kupokea hapo jana. Na Frida, tuko papa hapa, tutaweza kukujuza mengi zaidi, na pia tukitoka hapa tutaenda katika mochari, City Mortuary, ambapo pia mili ya wale ambao waliweza kupigwa risasi na kufariki pia iliweza kuwekwa pale. Leo asubuhi familia kadha wa kadha pia walikuwa wanaenda wakizunguka kutafuta jamaa wao iwapo wameweza kufariki, wanazunguka kwenye mochari hizo kuweza kutafuta iwapo jamaa wao wako hapo. Na Frida, pia tukienda kule tutaweza kukujuza mengi zaidi. Kwako studio.
Habari wetu wa maswala ya